Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Qala fadlu almasajidi thalathati, ubora wa misikiti mitatu: msikiti wa Makka, msikiti wa Madina wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na msikiti wa Palestina ambao unaitwa Baitul Maqdis. Misikiti hii ni bora kuliko misikiti mingine duniani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, la tushaddu rihalu, haufungwi msafara, illa ila thalathati masajida, isipokuwa unafungwa msafara wa kwenda kwenye misikiti hii mitatu. Almasjidi alharami, wa kwanza ni msikiti mtukufu, nao ni msikiti ambao uko pale Makka. Unafunga msafara kwa ajili ya kukusudia msikiti huu kwa ajili ya kufanya ibada, na hilo limeruhusiwa kwa sababu ya utukufu na fadhila ya kusali ndani ya msikiti huu. Wa Masjidi Rasuli sallallahu alayhi wasallam, na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao unaitwa Masjidun Nabawi ulioko pale Madina. Imeruhusiwa kufunga msafara kwenda katika msikiti huu kwa sababu ya fadhila zilizomo ndani yake. Ama msikiti wa tatu wa Masjidil Aqsa, na msikiti wa Aqsa, nao ni msikiti wa mbali ambao uko Palestina, unaitwa Baitul Maqdis. Hadithi hii kama unavyoona namba 2 hapo chini, rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea Bukhari na Muslim. Warihalu jam'u rahli, rihalu ni misafara, wingi wa msafara. Sasa tunajifunza nini? Kwamba ni haram kufunga misafara ya kuelekea pahala popote ambapo panadaiwa ya kwamba pahala hapo pana utukufu fulani. Mtu akasafiri mpaka kufika hapo kwa ajili ya kufanya ibada, jambo hilo limeharamishwa. Na ndio maana Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala amesema, wala yajuzu safaru rajuli, wala haijuzu safari ya mtu ila almashahid, kwenda katika mashahid, wal quburi, na makaburi, wal masajid, na misikiti, ghairi thalatha, kinyume na misikiti hii mitatu. Wa huwa qawlu Malik, na hii ni kauli ya Malik, wa baadhi ashabihi, na baadhi ya wafuasi wa Imamu Malik. Ukiangalia kwenye kitabu cha Al-Ikhtiyarat, kadhalika Fathul Bari, utapata maneno haya.
Wa mimman dhahaba ila tahrimi shaddu rihali ila ghairi almasajidi thalathati, na waliokuendea jambo hili la kuharamisha kufunga misafara ya kwenda kinyume na misikiti hii mitatu, al-Imamu Malik, Imamu Malik, wa jama'atun min ashabi Shafi'i, na kundi la watu wa Shafi'i. Warajahahu as-San'ani fi Subul Salam, amerajihisha kauli hii al-Imamu San'ani katika Subul Salam. Waqala aidan kama fi Majmu'i al-Fatawa, na amesema vile vile Sheikhul Islam kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa, as-safaru ila ziyarati quburi al-anbiya'i was-salihin, kusafiri kwenda kuyazuru makaburi ya manabii na wajawema, bid'atun, ni bid'a, lam yaf'alha ahadun min as-sahabati, hajalifanya hilo yeyote katika masahaba, wala tabi'in wala matabi'i, wala amara biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala hajaamrisha hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala stahabba dhalika ahadun, wala hakulisunia hilo yeyote min a'immati almuslimin, katika maimamu wa Kiislam. Faman i'taqada dhalika ibadatan, mwenye kuliitakidi jambo hilo la kufunga misafara kuwa ni ibada, wa fa'alaha, na akalifanya hilo, wa huwa mukhalifun lisunnati wal ijma'i al-a'imma, basi yeye atakuwa amekhalifu sunna na ijma' ya maimam. Wa hadha mimma dhakarahu Abu Abdillah ibn Battah fi al-Ibana, na hili katika yale ambayo ameyataja Imamu Abu Abdillah ibn Battah katika Ibanatu Sughra, min albid'i almukhalafati lisunna, miongoni mwa bid'a ambazo zina khalif sunna. Kwa hivyo tunarudi na kuangalia wale watu ambao mara kadhaa wanasafiri kwa ajili ya kwenda kwenye makaburi, mfano wale ambao wanasafiri kuelekea Pande. Humo ndani darasani kuna watu wa Pande, wanafahamu kile inapofika mfungo fulani, basi watu wanakusanyika maeneo hayo ya Pande. Hapo kuna misikiti ambayo pembezoni imezungukwa na makaburi na misikiti ya Shadhili, wanafanya hapo bid'ati mbalimbali ambazo kwamba hakuna dalili ndani ya kitabu cha Allah wala sunna. Kwa hivyo mtu haruhusiwi kufunga safari hapa. Anaenda wapi? Anaenda kwenye msikiti maalum ambao upo eneo fulani. Hauruhusiwi kufunga safari hiyo, bali unaruhusiwa kufunga safari kwa ajili ya misikiti hii tu, kinyume na misikiti hii hairuhusiwi. Fadlul firqati najiyati, ubora wa kundi ambalo duniani limeokoka na bid'a na akhera limeokoka na moto. Wataifatil mansurati, na kundi lenye kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Fadlul firqati annajiyati, ubora wa kundi ambalo limeokoka na bid'a na moto. Wataifatil mansurati, na kundi ambalo ni lenye kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Alfirqatu najiya wataifatu almansura, ambao kwamba wanakusudiwa hapa ni ahlu sunna wal jamaa, ni masalaf. An Muawiya radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu za Allah ziwe juu yake anasema, la tazalu ta'ifatun min ummati, halitoacha kuendelea kundi katika umma wangu. La tazalu ta'ifatun min ummati, halitoacha kuendelea kundi katika umma wangu. Qaimatan bi amri llahi, likiwa limesimama katika kufuata amri ya Allah.
Qaimatan bi amri llahi, likiwa limesimama katika kufuata maamrisho ya Allah, kwa maana kubaki katika msimamo wa sawa. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuru mwenye kuwatelekeza. La yadhurruhum, hawadhuru watu wa kundi hilo. Man khadhalahum, mwenye kuwatelekeza. Na maana kutelekeza, yani yule ambaye atakuwa ameacha kulinusuru kundi hilo na kulisapoti kundi hilo na kuungana na kundi hilo, kuto kuunga kwake safu hakutodhuru kundi hilo, bado litaendelea kuwa nani na msimamo katika jada. Au khalafahum, au yule ambaye amewakhalifu wao. Na maana kuwakhalifu, kutofautiana nao. Au khalafahum, au amewakhalifu wao. Hata yati ya amrullahi, mpaka itakuja amri ya Allah. Na amri ya Allah ambayo inakusudiwa hapa ni kiyama kidogo. Kiyama kidogo kipi? Zama za mwisho utakuja upepo uliokuwa mwanana. Upepo huo haumfiki mtu yeyote mwenye iman iliyokuwa thabit isipokuwa atakufa. Kwa hivyo watu wote wenye iman, watu wote wenye manhaj wataendelea kuwepo hapa duniani mpaka pale ambapo utakapofika upepo huo, watakufa wote wenye iman. Na baada ya kufa hao wenye iman, watabakia watu ambao wenye kumwasi Allah, tena hata wale ambao hawawezi kutamka shahada, hawawezi kutamka la ilaha illa Allah. Kwa hivyo kiyama kikubwa kitasimama kwa watu hao ambao kwamba ni waovu kabisa. Kwa hivyo kiyama kimegawanyika vigawanyo viwili. Kiyama kidogo ni huo upepo ambao utakuja kwa ajili ya kuwaondoa watu wote wenye imani, watakufa. Ama kiyama kikubwa kitawafika wale watu waovu kabisa ambao kwamba hawamchi Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kundi hili litaendelea kubaki kuwa katika msimamo mpaka ije amri ya Allah tabaraka wa taala. Wa hum dhahiruna ala nnas, na hali ya kuwa wao ni wenye kudhihiri juu ya watu. Na maana kudhihiri hapa, wao wataendelea kuwa na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo hapa panaonesha ubora wa kundi hili ambalo limeokoka duniani na bid'a, kundi hili ambalo limeokoka siku ya kiyama na moto, kundi hili ambalo linanusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Atakayekuwa pamoja na kundi hili aendelee kushikamana nalo, wala asiachane nalo, hata kama baadhi ya watu wameachana nalo, hata kama kuna watu wanalikhalifu. Yani hii haijulishi kwamba kundi hili si kundi la watu wa haki, bali mtu ashikamane nalo. Naam. Kwa hivyo ni kundi la ahli sunna wal jamaa, ahlul hadith was sunna. Naam. Fadhlul amri bil ma'rufi, fadhila ya kuamrisha mema, wannahi anil munkari, na kukataza mabaya. Fadhlul amri bil ma'rufi, fadhila ya kuamrisha mema, wannahi anil munkari, na kukataza mabaya. Ani Nu'mana bin Bashiri radiyallahu anhu au anhuma, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir, radhi za Allah ziwe juu yao, Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalul qaimi ala hududillahi, mfano wa yule ambaye amesimama juu ya mipaka ya Allah. Mathalul qaimi ala hududillahi, mfano wa yule ambaye amesimama juu ya mipaka ya Allah. Maana ibara hii barakallahu fik, aliyosimama juu ya mipaka ya Allah, maana yake anayafanya maamrisho na anayaacha makatazo. Huyo ndiye ambaye amesimama juu ya mipaka ya Allah. Walwaqi'i fiha, na mwenye kuingia katika mipaka ya Allah. Walwaqi'i fiha, na yule mwenye kuingia katika mipaka ya Allah, yani mfano wa yule ambaye amesimama juu ya mipaka ya Allah na yule ambaye ameingia kwenye mipaka ya Allah, na mwenye kuingia kwenye mipaka ya Allah, kwa maana anafanya ambacho amekikataza Allah na anaacha alichokiamrisha Allah. Huyo ndio ambaye ameingia kwenye mipaka ya Allah. Mfano wao kamathali qaumin, ni kama mfano wa watu ambao, kamathali qaumin, ni kama mfano wa watu ambao istahamu ala safinatin, walipiga kura juu ya safina. Istahamu ala safinatin, walipiga kura juu ya safina. Na maana kupiga kura, yani waligawanyika watu katika sehemu mbili, na sababu ya kugawanyika watu sehemu mbili ni hiyo kura ambayo imepigwa. Palipigwa kura, hawa wawepo wapi na wale wawepo wapi. Kwa hivyo ni mfano wa watu ambao wamepiga kura juu ya safina. Fa asaba ba'dhuhum a'laha, wakapata baadhi yao sehemu ya juu. Safina ina sehemu ya juu na sehemu ya chini. Wale ambao wamewahi kusafiri na vyombo vya baharini wanalifahamu hili. Safina ina sehemu ya juu na ina sehemu ya chini. Fa asaba ba'dhuhum a'laha, baadhi yao wakapata kukaa sehemu ya juu, wa ba'dhuhum asfalaha, na baadhi yao wakakaa sehemu ya chini. Safina ikawa inaendelea kusafiri katika maji. Fakana alladhina fi asfaliha, wakawa wale ambao wapo katika chini ya safina. Fakana alladhina fi asfaliha, wakawa wale ambao wapo chini ya safina. Idha staqau min alma'i, pindi wanapotaka maji ya kunywa. Idha staqau min alma'i, pindi wanapotaka maji ya kunywa, yani wakipatwa na kiu. Marru ala man fawqahum, wanakwenda juu ya wale walio juu yao, walioko chini wakiwa na kiu wanataka maji, wanaenda kule juu, kwa sababu kule juu ndo kwenye nini? Kwenye maji. Huko chini hamna nini? Hamna maji. Marru ala man fawqahum, wanapita na kwenda juu ya wale walioko juu yao. Faqalu, wakasema hawa watu wa chini, baada ya kuona usumbufu, wakipatwa na kiu wanaenda juu, alafu wanarudi tena chini. Kwa watu wa chini wakasema, lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, lau anna, lau hakika sisi, kharaqna fi nasibina kharqan, tukitoboa katika hii sehemu yetu tundu. Lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, lau sisi tutatoboa katika hii sehemu yetu tundu, ile sehemu ya chini, wakaamua kutoboa tundu.
Wakitoboa tundu maji yataingia, wakitaka kunywa maji wanateka tu. Walam nu'dhi man fawqana, na wala tusiwaudhi walio juu yetu kwa kuwaomba maji mara kwa mara. Walam nu'dhi man fawqana, na wala tusiwaudhi walio juu yetu. Wakawa wamewaza hivyo, na wazo lao hili likawa sio siri. Wakasikia mpaka wale watu wa juu kwamba watu wa chini wana mpango watoboe safina. Safina inaendelea kutembea na inatembea kwenye maji. Sasa wakaambiwa wale watu wa juu, mabwana, hawa jamaa wa chini wanaona usumbufu kupanda ngazi kuja juu, alafu wanashuka tena pale chini. Sasa wamesema bora watoboe pale chini maji yaingie ili wasituudhi sisi. Mnaonaje? Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in yatrukuhum, ikiwa hawa watu wa juu watawaacha wale watu wa chini. Fa in yatrukuhum, ikiwa watu wa juu watawaacha watu wa chini, wama aradu, na kile wanachokitaka, wawaache wafanye kile walichokitaka. Wametaka kufanya nini? Kutoboa tundu katika safina ili maji yaingie. Wakiwaacha kitatokea nini? Halaku jami'an, wataangamia wote. Kwa maana walioko chini na walioko juu wataangamia wote. Kwa nini waangamie? Safina ukitoboa inaingia maji, yakiingia maji safina itazama. Hawatozama wa daraja la chini, watazama wa chini na watazama wa juu. Kwa hiyo mtaokoka, mtaokoka. Kwa nini hamjaokoka? Kwa sababu ya uzembe wa kuto kuwakataza lile kosa. Kisha Mtume akasema, wa in akhadhu ala aidihim, na ikiwa watakamata mikono yao, yani kuwazuilia. Wa in akhadhu ala aidihim, na ikiwa watakamata juu ya mikono yao, yani kuwazuilia. Najau, wataokoka hawa wa chini. Wanajau jami'an, na wataokoka wote, na wajuu wale ambao kwamba wamewazuia hawa. Sasa hapo utapata kuona ubora wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Rawahu al-Bukhari. Inawezekana mtu akawa haelewi kinachokusudiwa hapa, kwa nini Mtume ameutaja mfano huu. Yaani sisi safari yetu hii ambayo ya maisha ni mfano wa watu ambao wapo katika safina. Wale wanaoswali, wanafunga, wanavaa kama alivyoamrisha Allah na Mtume, wanafanya miamala mizuri, hawa ndio ambao wamesimama katika mipaka. Na wale ambao hawaswali, hawafungi, hawatoi zaka, hawahiji, hawana akhlaki njema, hawajitahidi kuvaa kwa mujibu wa sheria, hawasomi dini, kila kitu wanakuwa ni wenye kuharibu. Yani hawa ndio watu ambao wameingia kwenye nini? Kwenye mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Kwa minajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa watu hawa wema watawazuilia wale watu waovu wasiendelee na uovu wao, na Allah tabaraka wa taala akanusuru adhabu kwa wale watu waovu, watanusurika wote. Na ikiwa watu hawa wema watawaacha wale ambao wanafanya makosa, kwamba watajua wenyewe, hakuna haja ya kuradiana wala kukosoana wala kadha wa kadha, kwani akikosea yeye kinakuuma nini? Yani maneno kama haya, yeye jamaa akakosea huko, kwani wewe ukimwacha tu unadhurika nini? Yeye ana dawa yake na wewe una dawa yako, unadhurika nini? Yani yeye ana mambo yake na wewe una mambo yako, unadhurika nini? Yeye ana wanafunzi wake na wewe una wanafunzi wako, unadhurika nini? Shida nini mpaka mnasemana? Si umwache tu. Yani wallahi kama ataangamiwa yule, wewe hutonusurika. Lakini ukimnusuru yule ndugu yako, ukamwamrisha mema, ukamkataza mabaya, akanusurika na adhabu, na wewe utafanyaje? Hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Allah jalla wa ala amesema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassatan, najiepusheni na fitna, tahadharini na fitna, kwani fitna haitowafika wale ambao walodhulumu tu.
Na fitna barakallahu fika inakuwa na maana nyingi. Inawezekana wale watu ambao wanafanya maasi yenyewe ni fitna, wanafanya ushirikina yenyewe ni fitna, wanafanya bid'a yenyewe ni fitna, wanafanya mikhalafa yenyewe ni fitna, wanaleta hizbia yenyewe ni fitna. Usidhani yale madhambi yatawahusu wao tu, yatawahusu na watu wengine ambao kwamba hawajaingia kwenye ile fitna. Kwa hivyo hapa barakallahu fik, jitahid kuondoa mabaya na ujitahid kuamrisha mema kwa kiasi cha uwezo wako. Ama ukiona maovu yanafanywa ukasema mimi sihusiki, kazi hii ni kazi ya maustadhi tu, kazi hii ni kazi ya mashekhe tu, mimi sio mamlaka yangu, kazi yangu mimi kusoma, mambo mengine hayanihusu. Adhabu ikifika nawe pia hautonusurika. Wallahu a'lam, walhamdulillah.